Wakristo Iringa, miaka 125, miaka 125, matumaini na mapendo, imani, matumaini na mapendo. Tunakushukuru sana kwa mema na baraka unazotukirimia Baba, zawadi ya miaka 125 ya uinjilishaji katika jimbo letu la Iringa. Asante Mungu wetu kwa jubilei Iringa miaka 125, miaka 125, miaka 125, miaka 125. Imani, matumaini na mapendo, imani, matumaini na mapendo, imani, matumaini na mapendo.
Waliotokea Wasa waje upande wangu wa kulia ili kwa ajili ya utambulisho. Ndio Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi,
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi kadiri ya mwongozo wetu Jubilei jimbo la Iringa miaka 125 ya uinjilishaji na miaka 50 ya ukuhani wa Baba Askofu wetu. E Mungu muumba wetu, shukuru kwa mema mengi uliolijalia kanisa la Iringa katika miaka hii 125 tangu tulipopokea Injili. Twakuomba Roho wako Mtakatifu atuimarishe na kutia roho mpya, ili wote tushike kiaminifu amri zako na kutenda kwa haki na utakatifu. E Baba mwema, tunakuomba msamaha kwa kutotumia vizuri neema na misaada iliyojalia kanisa lako. E moyo mtakatifu wa Yesu, uliye mpole na mnyenyekevu, tujalie sisi wanajimbo la Iringa thabiti na mapendo yasiyo na kikomo. Misionari, mjalie askofu wetu afya njema, ili tuweze kuendelea kwa hekima, busara na uchaji katika kulichunga kundi lako. Namwombea azidi kuwa baba na kielelezo bora cha kundi alilokabidhiwa. Wajalie mapadre upendo na umoja katika kujitoa sadaka na kuishuhudia Injili ya Yesu kwa maneno na matendo. Wajalie watawa wetu kukuza karama zao ili kanisa zima lineemeshwe na karama hizo. Waamshe moyo mpya kwa walimu wa dini Ili wawe hodari katika kufundisha na kuishi imani ya Kristo. Waongezee walei wote imani na mapendo. Ufanikishe utume wao wa kutia roho ya Injili katika malimwengu. E Baba wa rehema, sikiliza sala zetu tunazokutolea kwa maombezi ya Bikira Maria, mfariji wa kanisa lako. Utie ndani yetu moyo wa kutafuta na kupata katika hali zote. Ufanye mioyo yetu iwe na hali ya utii na upendo kwa maongozi ya Roho Mtakatifu atendaye kazi katika kanisa lako. Nawe e Mungu, katika umoja wa Utatu Mtakatifu, utukuzwe na uheshimiwe milele na milele. Amina. Moyo Mtakatifu wa Yesu, Bikira Maria Konsolata, Mtakatifu Yosefu, enyi watakatifu wote wa Mungu, kila mmoja ainuapo macho na kuangalia msalaba huo atambue kwamba ndani ya msalaba huo kuna neema na baraka. Msalaba una maana nyingi na una maana kubwa. Kubwa ni upendo, kwamba Mungu alitupenda upeo akamtuma mwanawe wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo aliyekubali kufa msalabani ili atukomboe sisi, na sisi sote kwa kufa kwake tumekombolewa. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Hivyo basi kila mmoja unapo msalaba huo, basi ni nafasi ya kuinua mioyo yetu na kuwasilisha maombi yetu na kuomba neema na baraka Mwenyezi Mungu, kila mmoja kwa lile ambalo anahitaji ndani ya maisha yake, ndani ya familia, ndani ya jumuiya. Sisi wanawasa tunaamini Mungu kupitia msalaba huu ametujalia neema hizo na baraka, na hivyo basi baraka hizo tunaahidi kwa Mungu kwamba tutaitunza na kuiendeleza, ili basi matunda yatokanayo na baraka na neema hii ya msalaba tuweze kuyapata ndani ya parokia yetu. Vivyo hivyo tunawaombea nanyi wana Kitanewa mkaichote baraka hiyo katika msalaba huo na neema hizo, ili basi ndani ya parokia yenu nanyi muweze kufaidika kutokana na matunda yatokanayo na msalaba huu wa Jubilei.